Na mechi ya ligi kuu ya NBC Premier League siku leo ni pamoja na Geita Gold wakiwalika Simba Sports Club. Mwamuzi wa kati ni Tatu Malogo na anaonekana Hamis Kitila. Kikosi cha Geita Gold kinaonekana kuwa na Mark Arthur Arakaza kwenye milingoti mitatu, kinamkosa leo George Enoch Mpole alionekana katika mchezo wao wa mwisho dhidi ya Simba.
Lakini kikosi cha Simba leo kina mabadiliko kiasi,
Kikosi cha Simba wakiwa wamepanga full mkoko, mchezo wa away, mfumo ni 4-3-3, lakini unaweza ukabadilika. Kuna nyota wao Fred Felix Minziro, unaweza ukalitaja kama sehemu halisi ama asilia ya kwao. Juma Ramadhani Mgunda, mzee wa minyama, mshambuliaji wa zamani wa Coastal Union.
anakwenda kusimamia sheria 17. Salamullahi alaikum maratan ukhra, karibu sana uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, mechi ya ligi kuu ya NBC Premier League. Sadio Kanute unatupa uzuri ndani, wanakataa tena, mchanganya mwenyewe akina nakaa uzuri George Amani Wawa. Mwamuzi anasemaje? Anasema kuna madhambi na mpira uchezwe. Juma Hassan Mahadhi anapopo miliki wa boli, Chama Clatous unatupa uzuri kweli kweli. Zimbwe Junior, Simba wanatakata mno. Chama mimina mpira mrefu ndani, wachezwa na Kevin Patrick Yondam
Kasi, ukitazama namna ambavyo makosa aliyofanya George Wawa akiwa ameuweka kwenye control yake, mkono ulienda kwenye bega lake na akamvuta, lakini Tatu Malogo aliiona iko soft sana kuwapa penalty Simba.
Bega.
Lakini ukitazama George Wawa kucheza mpira na alicheza mwili,
Coastal Union under 20 na Mgunda mwenyewe. John Raphael Bocco, nafasi kwa Simba, anatia ndani ule mpira kauzuri kweli kweli, Maka Tharakaza,
moja kati ya mashambulizi ambayo alikuwa anayatengeneza, lakini unamuona Oscar Masai anakaa vizuri na hesabu za golikipa wake zinafika kwa usahihi. Nisema hapo awali, mradhi, yes, uwanja bora kabisa miongoni mwa viwanja vizuri.
na utapigwa uwanja wa Magogo. Tanzania tumekuwa na bahati sasa ya kupata viwanja bora. Dakika 11 hazipo, hakuna bao. Weka cross moja majanga ndani, Bocco! Johnny ni John Raphael Bocco anaandika bao lake la 4. Hili ni bao la 5 kwa John Raphael Bocco. Mashabiki wa Simba wanachizika. What a header! Alipiga utosi wa maana kweli kweli John Raphael Bocco. Tazama cross majanga James Samuel ambayo ilianza kwa Shomari Salum Kapombe.
Kwa mahesabu sahihi zaidi anawapitia katikati walinzi wa Geita Gold. Shomari Kapombe kwa makadirio mazuri kabisa, John Raphael Bocco anawaibia katikati. Kevin Yondani anaushuhudia mpira ukienda kwenye neti. Makaasa analuka, lakini ulikopelekwa ni mbali. Mgosi anapiga makofi tu, clap clap. Papa John Raphael Bocco, goli la tano msimu huu, anawanyanyua Simba Sports mapema. Bocco anawapa faida Simba, na hili ndio bao lenyewe. Zilipigwa gonga katikati, Shomari Kapombe akapunguza mzigo upande wa kulia, mabeki wakiwa kwenye line ya watu wanne, lakini hawakufanya marking, wakaadhibiwa. Simba kwa ukubwa wake, Bocco kwa experience yake, katikati ndani ya sita, utategemea makofi tu kutoka kwa mashabiki.
Kubwa kweli kweli kwenye soka la ushindani. Lakini kwa sasa angalia free kick moja majanga ndani. Juma Hassan Mahadhi, Yahya Mbegu anachanja mbuga, vuta mpira mrefu sana ule sasa. Haya, kumekucha, wanakuja Geita Gold, mwaga majalo ndani, anakataa Onyango, tandika ile na kwenda nje ya lango
Juma Ndanda Luizio, second ball ile baada ya mpira kuwa umeblokiwa, ni safari ambayo aliifanya akautengeneza, ni kama setup aliifanya Josh Onyango ambao amecheza kwa muda mrefu, Yusuf Kagoma pamoja na Kelvin Nashon.
kabisa. Juma Mahadhi amewini mpira kwenda kulala Manuari.
Onyango alipitwa Mohamed Hussein, lakini Josh akawa pale kufanya usaidizi la kupiga kona.
George Aman akataa tena uzuri, mabatizo ule mpira bado. Muzamil Yasin anaiacha na unaondoshwa mpira katika eneo la hatari, akataa uzuri kweli kweli. Juma Hassan Mahadhi, hey, almanusura tu
Under 23, na mara kadhaa amekuwa akiitwa kwenye kikosi cha senior team.
fanya Geita Gold wakifanya madhambi mara nyingi sana. Chama anakera huyo fanya madhambi Chama.
Viungo wa Geita wamekuwa wakipokezana kufanya madhambi. Baada ya Kevin Yondan kutoka kufanya madhambi, Yusufu Kagoma pia ameyafanya kwa Clatous Chota Chama.
Ni madhambi, lakini Tatu Malogo amesimama imara. Ni hii hapa moja kati ya vitu ambavyo Chama anaweza kavifanya kwa ubora sana.
Wow. Inatupwa ndani kwa Juma Hassan Mahadhi. George Amani Wawa amefanya overlapping ya maana kweli kweli. 1 2 3, Amani Wawa. Mwaga marashi mazuri ndani, anakataa uzuri sana Joash Ocheng Onyango. Onyango. Ukimtazama mwendo wake Josh, ukimkuta amepiga t-shirt na jeans, huwezi kuamini kama mchezaji wa boli. Muzamel, pasi matata hivi. Moses PDMP. Moses inawekwa ndani, Clatous anaacha ile, wekwa tena ndani, Chama, Chama baba, Chama, Chama! Ni Clatous Chota Chama anawaambia wali wa kushiba huonekana kwenye sinia, na kiongozi bora ni mwajibikaji na sio bepari. Maka Kaza anamuuliza unafuata nini huko? Mashabiki wa Simba wanachizika, havipatikani huko kaka.
Ilianzwa kama kawaida, inaonekana haina madhara hivi. Akacheza na Mzamiru Yasin kwenye nafasi, akapewa mpira Moses Phiri MP akaitengeneza vizuri na Clatous akaingia kwenye 18, akadesh mbele ya Kelvin Yondani, alafu akaitafuta near post. MacArthur Kaza akasimama kama alivyosimama. Cheki namna ambavyo limejengwa ili goli. Akatishiwa mtu mzima dawa Kevin akakubali kwenda kushoto, kulia kwake akaja Clatous akaipiga near post. MacArthur Kaza angefuata, kuna vitu angekata. Makofi mengi kwa Juma Mgunda, lakini Musa Hassan Mgosi akicheka sana. Simba Sports wanautanua uongozi uwanja wa CCM Kirumba.
Zimbwe Junior, Mohamed Hussein mwaga marashi ndani, anakataa uzuri sana Kelvin Patrick Yondani kwa utulivu wa hali ya juu sana. Chama Zimbwe, wow, madhambi yale akiyafanya Ayub Ruben, Daniel Ruben Lianga, nyota wa zamani wa Simba, mpwa wake na Omar Mahadhi bin Jabir.
Basai ya kuona kama kuna shida kubwa sana. Cheki pasi ya Mzamiru Yasin, amepiga inside na alichoenda kukifanya Chama ndicho ambacho kinakupa tafsiri ya utulivu kwenye eneo la 18.
Muzamil Yasin kabisa kabisa,
Wana nini cha kufanya?
wananchi mwisho hapa Chama. Naam, filimbi ya mwamuzi Tatu Malogo inapulizwa kwa shida. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika. Kwa upande wa Geita Gold ni jambo la kusubiria na kuona ni kipi ambacho kitajiri na kuchukua nafasi, lakini mapema kweli kweli Simba wakiwa wanaongoza kwa dakika 45 za kipindi cha pili. Eneo la kiungo cha katikati Geita Gold kuna kitu ambacho wanakifanya. Imetengwa mpira utamu sana, anyunyiza cross Majanga ndani, anameza Aishi Salum Manula.
Hilo kwa kumuingiza Selemani Ibrahim, wenyewe vijana wanamuita Boban.
Mwanza yule Suleiman Ibrahim yuko nyumbani.
Yeah.
Sakho hii alawe, limepigwa kombora la masafa marefu kweli kweli, limetandikwa kombora la masafa marefu mno, ni kama kombora la nyuklia hivi. Mlinda mlango Maka Athara Kaza amedua dua hivi. What a shot! Hizi ndio snapshot ambazo mara chache mno kuzishuhudia. James Samuel.
Namna ambavyo amekaza na kuingia nao kwa nguvu, akampoteza mlinzi mmoja, akaachia shoot ambalo lilijaa kweli kweli kwenye mguu wake. POC Senegal International Pape Ousmane Sakho anawaandikia Simba bao la tatu kwa mkwaju mkali sana.
Simba wanakuja, Chama anakataa uzuri sana, Kagoma Yusuf inatupwa kwa Juma Hassan Mahadhi, kwenda kulala Yombo, lakini anakataliwa mpira na moja.
Bado Simba wameukamata mchezo kwa kipindi cha pili. Palikuwa ni madhambi ambayo Pape Ousmane Sakho alionyesha kwamba ameucheza mpira, na hii ilikuwa ni John Bocco akiwa anaondoka kapigwa ile limit, lakini Tatu Malogo
Simba wanagonga moja moja, pasi ya ngapi hiyo? Simba wanakuja moja mbili, imenaswa kwenye mtego tayari Moses PDMP.
pasi fupi fupi, soka marashi, pira biriani lile, naona alikuwa anajaribu kwenda, lakini tayari Moses Phiri alikuwa kwenye eneo la kuotea.
Nashon Naftal, Juma Hassan Mahadhi yuko na mali. Juma Mahadhi naweka cross ndani, bado nafasi hiyo. Tandika danda, umekula chuma ule mpira umerejea dimbani.
Ni kupiga, aliachia kombola lile likakosa macho na kwenda kula mlingoti ule. Wakati huo Okoyo, lakini Offen Chikola wanaingia kuchukua nafasi za watu
Hawa ni mashabiki wa Simba na aghalabu huwa wanakwenda popote na klabu yao kwa ajili ya kwenda kuona, wanatoa support, wanaanikiza anikiza na wanafanya kile ambacho mara nyingi huwa kinawapeleka uwanjani. Mashabiki wamechizika, wapo kwenye kilele cha furaha. Wow, nice kweli kweli. Naam, wachezaji ama mashabiki hao ndio tena mali ndefu mbele huko sasa, nafasi hiyo sasa. Haya, Offen Chikola, namna gani Chikola hakuwa analiona lango.
kwa eneo ambalo alikuwa anatokea, ameshika kiuno Minziro. Ilikuwa ni mpira mrefu ambao Offen Chikola aliungia na ilikuwa ni nafasi nzuri kama angetazama upande wa kulia na
Victor Akpan ilionekana nafasi yake finyu sana kwenye kikosi cha Simba msimu huu. Anajaribu kuondoka John Raphael Bocco. Haya, nafasi kwa Simba. Chama cheza uzuri. Bocco cheza tena, goalkeeper.
linzi yamemfanya Arakaza afanye kazi ya ziada. Alikuwa ni Kevin Yonda aliyepishana na mpira, Chama akiwa amemtazama golikipa
Wafanye kazi kweli kweli, kama ni mbizi inabidi wapige mbizi kweli kweli. Malogo mwanamama kutoka Tanga amemweka kwenye kumbukumbu kiungo wa shoka Kelvin Nashon Naftal kwa madhambi ambayo ameyafanya kwa Pape Ousmane Sakho. Wapo kwenye kilele cha furaha na wakionyesha ishara ya vidole. Mkuu wa mkoa anaingia Amos Makalla ashapata kuwa Adam Malima, kumradhi.
Mheshimiwa Malima aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Tanga.
Ya
Kuwe ni mtu wa boli na anaweza akafanya kitu kwa ajili ya timu za boli. Na hapa kumbuka, ligi daraja la kwanza ipo na Pamba.
ndio ya Pamba wana TP Lindanda, Neko cross ndani kule sasa, nafasi kwa uzuri sana mlango, bado Sakho.
Yes.
Pape Ousmane Sakho anaandika bao lake la pili katika mchezo wa leo. Usikubali kumvisha thamani asiyefanana nayo, maana atadhihaki, kwani hajui umuhimu wake. POS, andika kwa herufi kubwa. Alichungulia utamu kweli kweli, na utamu ukakolea, likajaa barabara, likajaa sawasawa. Simba wanaandika bao la nne, ni bao la pili katika mchezo wa leo kwa Pape Ousmane Sakho. James Samuel
Ni mita nyingi mpira ambao ulienda baada ya kazi nzuri, ameteseka Arakaza, lakini mashabiki wa Simba kwao ni furaha. Geita Gold wamekubali, Geita Gold wameicheza Sindimba, Geita Gold wameicheza Chagulaga, ngoma ya asili ya Kisukuma. Mashabiki wa Simba ni furaha kwao, lakini kwa Pape Ousmane Sakho akiwepo, wanaonekana viongozi wa Pamba hapa, Alimu Alibai, Alhaji Majogolo wapo hapa pia wakishabikia hili.
wapo hapa.
Ilikuwa ni goli ambalo ni timing nzuri kwa kuupiga mpira kwa kasi, lakini golikipa akajaribu kwenda. Almanusla itokee ajali, Almanusla gari la wagonjwa lihusike hapa, lakini ni mateso bila chuki. Mark Arakaza,
Mimiminwa cross ndani kule, bado kataa tena, bado tandika tena. Offen Chikola pita uzuri kweli kweli, Pape Ousmane Sakho. Pole sana ball boys, angalia jaribio la haraka haraka.
mpira ambao ulijazwa kaanguka kwenye upande ambao walikuwa nao, walikuwa na uwezo wa kufanya kitu, lakini ukitazama Offen Chikola touch yake ya kwanza haikuwa nzuri, na Pape Ousmane Sakho, bahati mbaya, bad luck, Bad luck kwa Ball Boys.
Ningetamani kumwona Sakho na walau ya yes, yes.
Huwa yanatokea na anafanya hicho kitendo cha kiungwana.
Sisi washititi wa lugha, yes.
Ya safi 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 safi.
Piece of the day, yes. Ninaipenda sana hii.
Mchezo wetu ni fair play, na hiki kinachotokea, huyu goalkeeper Mark ametoka na nafasi yake imechukuliwa na Semsem Samson, lakini ashachukua gongo 4 mpaka sasa anakwenda nje, lakini jitihada amefanya.
Wow, wow. Kabisa. Kylian Mbappe, yes. Katharakaza.
Oh, mchezaji wa zamani wa Simba pia ameingia, na hii ni nafasi ambayo alienda akaokoa, lakini kazi ya pili ilipaswa kuwa ni ya viungo wa Geita Gold.
Ilikuwa ndio.
Ili goli ndio lilomletea shida. Wakati ameslide mpira umeingia kwenye net, ukitazama alikuwa anataka kuikwepa ile nguzo, lakini yupo katika bench na mkono shavuni.
Imepigwa pasi matata. John Raphael, bao la kisigino anakataa hapa. Haya, Moses Phiri MP. Moses ananyunyiza ule mpira kwa Zimbwe Junior. Zimbwe mimina ndani kule, anakamata uzuri sana, utamu mbele huku. Wanakuja tena wao. Nafasi nyingine hiyo sasa, 1 2 3, kamata Aish Salum, moja dabwa dabwa. Moses Phiri MP, Moses Phiri, Moses Phiri anamtabuka mtu tamu. Moses anakamata uzuri sana. Sebu Sebu Samson. Huyu ndiye Ramadhani Chombo Ridondo. Mtazame Moses Phiri MP alimkokota utamu kweli kweli. Na Sebu Sebu Samson kenda kumeza ule mpira akimnyanyua benchini nyota wa zamani wa Simba na sasa ni kocha msaidizi POS Pampe Os. Inawekwa wapi mali? Pasi ya 4 kwa Simba. Wapi Chama anatupa mpira. Ya 5 1. Dennis Kibu D! Kibu De! Kibu Denis Prosper! Kibu Denis Prosper anapiga bao matata kweli kweli. Shati bovu si mgongo wazi. Alichokifanya Kibu Denis Prosper ni kushindilia msumari wa jahazi, anaupiga kwenye mti wa ubua. Mawe! Alikuwa anafuata nini kule? Anajishangaa, anashangazwa. Clatous Chota Chama aliuchuja ule mpira, yeye ni kama chujio. Shomari Salum Kapombe. Firimbi ya mwanadada kutoka Tanga, Tatu Malogo inapulizwa. Full time. Simba 5 Geita Gold 0. Asante.